Frida. Muungano wa chama cha madaktari nchini KMPDU kinasema kuwa hivi karibuni hakitakuwa na budi ila kuitisha mgomo wa madaktari nchi nzima. KMPDU inaishtumu serikali kwa kaunti kwa kuwanyanyasa wafanyakazi wa afya hususan katika kaunti ya Kiambu kwa kuchelewesha mishahara na hata kuwaweka wazi kwa kile wanachokiita mazingira hatarishi ya kazi. Mwanahabari wetu Rukia Bule na taarifa hiyo kwa kina.
Siku ya nne ya mgomo wa madaktari Kiambu. KMPDU wanasema sasa hawana budi ila kugeuza suala hilo kuwa mgomo wa nchi nzima baada ya kaunti kupuuza ilani yao ya Mei 5.
As a union, we are saying that many a times counties and governors will come out try to intimidate us. But we want to say that no amount of intimidations, no amount of threats, no amount of tantrums will resolve the problems that we have put on paper.
Muungano huo kinaishtumu serikali ya kaunti kwa kuwanyanyasa wafanyakazi wa afya kupitia ucheleweshaji wa mishahara mara kwa mara na kusitisha kuwapandisha vyeo.
Why only Kiambu County? The doctors are talking about delayed promotions, that it is an injustice to post a doctor as a consultant in a facility but pay them as a junior medical officer. We cannot allow this, and it is a reality. This is not political in any way. It has to be rectified. We went on strike last year for this same issue.
Aidha, KMPDU umesema kuwa wagonjwa wengi wanaaga kutokana na kukwama kwa ambulensi na kukosekana kwa dawa muhimu hospitalini.
The negligence to the people of Kiambu on getting healthcare has gone too far. And doctors have said they will not stand by and witness the patients dying because they lack drugs, the patients dying because there are shortages. And we will not cower over saying the realities and facts.
Kaunti ya Kiambu kupitia waziri wa afya wake imekanusha madai hayo, ikisema kuwa masuala yaliyotolewa na chama hicho ni madogo.
All our hospitals are running and they are adequately managed by qualified and experienced staff to make sure that they get the services that they sought or they have come for.
Muungano huo hicho sasa unataka jukumu la afya katika kaunti ya Kiambu lirudishwe serikali huu, kikisema kuwa kaunti hiyo haifai kuliendesha. Rukia Bule, NTV.